Wa we mzee. Vipi babu?
Nani mzee?
Eh?
Nani mzee?
Sina kuita.
Mimi ndo mzee.
Ah bwana, kauli tu.
Mimi ndo mzee.
Kauli tu hizo.
Hakuwa na adabu bwana. Kwa maisha gani ile kwamba hata kama nina maisha mabovu kiasi gani huwezi ukaniita mimi mzee, sijafikia umri huo.
Basi nanga.
Ndio kwanza nina 13 mimi unaniita mzee?
So mzee yani
Mimi mzee? Miaka 30 unaniita mimi mzee? Haya mtu akiwa na miaka 70 utamhitaji.
sema 30 nao uzee huo.
Ndio sio mzee, sio mzee. Bwege ni mimi na sio mshahara miaka miwili sio mitatu unaleta mambo ya kipumbavu hapo.
30. Wapi sasa hivi?
Ah, kwanza kwa nini unaniita mimi mzee? Yaani kwa nini unaniita mimi mzee?
Sija kusudia ni kama mzee.
Kwa nini uniite mimi mzee? Nina uzee gani? Mimi nina uzee gani?
So uzee unaofikiria wewe yani
Kwa nini unaniita mimi mzee? Yaani haraka haraka tu mtu ulopoke mzee. Mimi mzee.
kauli tu hizo za vijana bwana.
Abu usiletee sasa kauli za ajabu ajabu, huwezi ukanitabiria vitu vya kipumbavu. Mimi mzee, mzee mtu kachoka, mzee mtu umri umeenda, mzee kaisha. Mimi sio mzee.
Au vipi?
Mimi bado niko vizuri, niko ngangali.
Ila unaelekea uzeeni. Au?
Kila mtu. Au kuna mtu anaelekea ujanani?
Basi sawa, kwa sababu hapa nilikuwa nakufuata wewe hapa. Tunaelekea hapa.
Unifuate mimi?
Eh.
Mimi sasa huku ndo kwangu.
Au huko unapoelekea twende tu mdogo mdogo tuongee.
Kwa nini? Kwa nini? Mimi nina miadi na wewe.
Sasa nimetoka huko nilikuwa nakuja kwako.
Kwa nini usiende kwangu?
Kwako nikafanyaje? Nishakuona hapa, twende hivi tuzungumze mdogo mdogo.
Mimi na wewe tuna maadi gani ya kuongozana barabarani? Mimi na wewe tuna maadi gani ya kuongozana barabarani?
Ah, nanga mwacha bwana, habari zako za ajabu bwana.
Mimi nakwambia serious, unasema habari za ajabu. Wewe mpaka unanipangia maongezi ya kuzungumza.
Ah, we twende tuongee mdogo mdogo.
Wapi? Wapi?
Si huku unapoenda au wewe unaenda?
Kufanya nini? Kufanya nini?
Twende tuzungumze.
Wapi? Tunaenda kufanya nini? Mimi na wewe tuna issue gani?
Wewe huku unaenda wapi?
Napajua mimi.
Au vipi? Kwa tuzungumzie hapa hapa au?
Kama una neno la kuzungumza zungumza.
Na sio kuzungumza, yani hapa mimi nahitaji tu utekelezaji kutoka kwako basi.
Kama
Afu bwana nanga, mimi ndo maana kuita mzee. So kwa hiyo sasa wewe umesahau. Mbona vitu unakuwa unavinong'ona?
kwa mimi nitakuwa nakaa sasa nakumbuka mafaili ya kila mwenda wazimu kwamba huyu aliongea hivi, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, kichwa hicho kiko wapi? Kama ubongo uko kama ngumi, mimi ndo nikumbuke kila kitu. Kwa vitu vyote vinavyoendelea hapa duniani nikumbuke kila kitu kinachozungumzwa na watu.
Ah ah. Kuna vitu vya kusahau na kuna vitu lazima vikae kichwani muda wote.
Vitu vinavyokaa kichwani ni kujua huyu baba yako, huyu mama yako, huyu mkeo, huyu mtoto, kwisha. Vilivyobakia vyote vinasaulika. Vyote vinasaulika. Tambo ya kipumbavu hapo.
Sema mwanangu wewe mtata sana. Basi tuingie hivi basi hapo mimi nikuelekeze.
Wapi? Wapi?
Si huko juu?
Mimi kuongozana na wewe sitaki. Hilo labda ndio nikuelekeze. Sitaki kuongozana na wewe.
Eh.
Kwa sababu hatuna minajili ya kutembea wote.
Basi leo si ndo leo?
Leo ndio leo maana yake nini?
Wewe ulisemaje? Si kesho? Si ndo leo?
Yaani kesho kwenye nini?
Ile issue bwana na wewe nanga bwana, usitake mimi nianze kuongea.
Kesho, nimekwambia kesho, unasema leo maana yake nini? Kesho.
Kesho si ndo leo?
Kesho, kesho ndio leo maana yake nini? Leo leo, kesho kesho.
Wewe bana jana umesemaje?
Kesho.
Kesho si ndo hii?
Kesho.
Acha bwana mambo ya ajabu. Jana umesema leo ndo kesho, kesho si ndo hii?
Mimi nimekwambia kesho. Na kesho yangu mimi ndo naijua ni kesho ya lini. Ila wewe tusimame kwenye sentence moja. Kesho.
Ndo hii sasa nimekuja kesho.
Uje kesho.
Eh.
Hii leo.
Jana wewe umesema sinije.
Kesho.
Si ndo hii hapa nimekuja
Kesho haijafika bado, wewe mbona unaitumia akili? Wewe si mwaya jamani. Mwaya gani unakuwa so clever man?
Sasa akili eh.
Mimi nimekwambia kesho. Wewe unakuja leo, maana yake nini? Tusubirie kesho, kila kitu kinaisha kesho. Na alafu mimi siwezi kukudhulumu wewe.
Sasa hapo
Mimi mpaka nakuahidi kitu ujue naelewa nini nakifanya. Deni lako kesho nalitimiza. Wewe sasa hivi ukianza kupiga kelele, ukiniona mimi dhuluma, ukiniona mimi sijui nani, huo ni ujinga.
hamna hivyo unakuwa unanichanganya kwa sababu mimi nimekuja umesema kabisa
Wewe unajichanganya mwenyewe. Wewe unajichanganya mwenyewe. Mimi nimekwambia kesho.
kesho yake ndo hii hapa nimekuja mapema tu.
Hii leo. Leo na kesho vinafanana.
Ah. Na jana unasemaje?
Kesho.
Nanga bwana hela yenyewe ndogo au vipi bwana? We nipe mimi hiyo nifanye mambo yangu.
Samee. Samee.
Nasamee vipi sasa?
Sina ndugu.
Hela ndogo sawa, lakini mimi mwenyewe bado nina shida nayo hiyo.
Wewe bwana tutakuja tugombane hapa, utakuja kuniona mimi mkorofi. Mimi ukweli labda nikwambie tu, nimekwambia kesho na sina nia ya kukudhulumu, tusubirie kesho ifike nitakupa. Mimi kesho yangu naijua. Ndio maana nakwambia kesho.
Wewe usijali. Mimi na wewe tukikutana kesho yoyote mimi nitakupa. Lakini ukiniambia sasa maswala sijui nilisema jana, nilisema nini, maneno yameumbwa kuzungumzika.
Kwa yani wewe umeumbwa kuzungumzika ndo unanichanganya yani. Yaani unaniletea habari za ajabu ajabu.
Wewe kesho unaijua uijui?
Mi kesho sijui, kesho naijua vipi?
Basi kesho.
Ila kwa nanili tumeamshwa leo, leo hii ndo wewe jana ulisema kesho, yani namaanisha hii leo ndo kesho ya jana uliosema wewe ndo hii hapa.
Leo leo, kesho kesho.
Ah, sasa hivi nitajie tarehe. Mimi sitaki mambo yako ya ajabu. Kesho kesho zinakuwa nyingi.
Basi sawa sawa sawa.
Kesho zinakuwa nyingi na.
Huu mwezi gani?
Ah.
Huu mwezi gani?
Huu mwezi wa ngapi? Wa pili, sijui wa tatu.
Haya, nakupa hela yako mwezi wa kwanza. Basi.
Sasa mwezi wa kwanza vipi mwanangu?
Jamani.
Ah, wewe huu mwaka ndo kwanza umeanza. Wewe uje uniambia unanipa mwezi wa kwanza, si ndo mambo ya mwakani haya?
Kila mtu anasema kitu ambacho anachokiweza yeye kukifanya. Kwa nini nikuongopee sasa?
Nanga.
Nimekwambia kesho utaki. Unaniambia nikutajie tarehe. Nakupa hela mwezi wa kwanza. Shida tena hadi mwezi nimekutajia wa kwanza, shida iko wapi?
Sasa mwezi wa kwanza wewe uone mbali bwana hiyo bwana na wewe bwana.
Mbali wewe ndo unazungumzia mbali ambayo wewe unadai. Mimi nadaiwa. Kwangu sio mbali, karibu. Hapo nafanya kidogo kidogo kieneje kwa sababu nitakuwa nachukua kidogo kidogo nakupa wewe. Inawezekana isifike mwezi wa kwanza, hata mwezi wa 12 nikakugea.
Ah, mwezi wa kwanza hapana bwana, badilisha mwanangu. Mwezi wa kwanza mi siwezi kusubiri mpaka mwezi wa kwanza.
Nipangie wewe.
We sema bwana hapa kesho kutwa tarehe fulani au kesho tarehe fulani.
Aya, nakupa kesho. Nakupa kesho.
Tarehe ngapi utaje kabisa. Maswala ya kusema kesho na kuja kesho unasema kesho.
Sasa mimi kwenye tarehe sio mzuri.
Mi sitaki hayo mambo.
Mimi kwenye tarehe sio mzuri sana, ila nimekwambia kesho. Sasa kama kesho nayo uitaki, basi nikupe hela mwezi wa kwanza.
Bana mambo aseme. We twende huko huko ofisini kwako, twende ukanipe. Au mimi naenda kukusubiria pale, hesabu unaopata kwa siku mimi nachukua.
Sasa ofisini. Wewe pale unakuwa kama keshia au mhasibu.
Keshia vipi wewe, si unajua kabisa nakudai au?
Wewe sasa ndio ofisini kwangu unakuwa kama keshia au mhasibu.
Ah, mimi nakuona.
Kwa nini uende ofisini kwa watu kaka? We mlinzi. We mhasibu. We kama nani?
Sasa nanga, mimi hela yangu naipataje bwana kama hivyo?
Jose, wewe kama nani? Hela yako hujadhulumiwa, utapewa kesho. Utaki kesho, unataka mambo ya matarehe matarehe. Nimekwambia nakupa mwezi wa kwanza. Shida iko wapi? Mbona uko sio muelewa? Afu mimi na wasiwasi, wewe sio muwaya.
Ah.
Wewe sio muwaya. Kwanza muwaya gani wewe unadai 300,000, muwaya anadai 300,000 bwana wewe.
Achana na mambo ya ukabila bwana. Mimi nina shida na ninavyokuambia hapa nina shida zangu.
Hakuna muwaya mwenye shida ya 300,000. Wewe ndo muwaya wa kwanza unaonichanganya. Hakuna muwaya mwenye shida ya 300,000. Hakuna.
Kwa hiyo mimi nikuachie tu.
So niachie. So niachie. Ni mtu ambaye una safi.
Bwana panga tarehe. Sasa hivi panga tarehe. Mimi sitaki habari ya leo wala kesho.
Tarehe. Aya, poa.
Panga tarehe.
Tarehe 31 mwezi wa pili nakupa hela yako.
Ah. Mwezi wa pili wenyewe si ushaisha sasa kama ndo hivyo.
Ndio nakupa hela yako tarehe 31. Ikifika tarehe 31 mwezi wa pili njoo uchukue hela yako.
Nanga ah.
Tarehe 31 mwezi wa pili njoo uchukue hela yako. Shida iko wapi?
Basi sawa sawa, hiyo hela mimi nitangulizie hata 50,000 mwanangu.
Hapa sina hata 100.
Mimi
Mimi ndo kwanza naenda kuchakalika mobu huku kufanya ninachowezekana. Sio wengine wajukuu wa marehemu. Wewe una shida sana eh?
nina shida eh.
Naona mabega yamechunguka hivi, kaa kenchi. Mimi bwana hela nitakutafutia, nitakupa.
Kesho tena shida sana.